Kojoa sehemu ninayopikiaga vitumbua,
Hebu subiri kidogo. Anakojoa sehemu unayofanyia biashara yako. Huyo baba unamfahamu?
simjui.
Ehe, ikawaje?
Nikaanza kukemea, nakemea, nakemea, nakemea kidogo, nikasikia sauti zinasema, hebu mwachie huyo, mwachie huyo, mchungaji wake yule akifika anatuunguza moto.
Hebu subiri kidogo. Wakasema hebu mwachie huyo, mwachie huyo mchungaji wake.
Mchungaji wake ni yule pale anakuja, atatuunguza moto.
Halafu hebu tuende haraka haraka, tunataka tumkaribishe mhubiri haraka haraka. Ehe, halafu
Akawa amekimbia, mimi nikaendelea tu kukemea, nikaendelea kukemea, akakimbia mbio, hakuonekana tena.
akakimbia hakuonekana tena. Halafu
Nikainuka. Muda ulipofika ninapoondoka kwenda kuchoma vitumbua, nikaenda nikahakiki kweli ni mikojo au ni dawa au ni nini. Kweli nikakuta dawa zimezungushwa zinanata kama hasali
ukakuta dawa zimezungushwa kwenye eneo la biashara.
eneo pale ninapochomeaga vitumbua.
Ukafanyaje baadaye?
Nikapiga magoti pale, nikakemea, nikakemea. Roho Mtakatifu akanikumbusha kwamba kachukue maji uje umwage hapo, umwage, ukemee, ukemee, endelea na kazi yangu, utaona Mungu atakavyotenda.
Ukaenda kuchukua maji ukamwaga pale, ukavunja.
Nikavunja, nikavunja, nikaendelea na kazi yangu. Nilivyoanza tu kuchoma, ni moja kwa moja napata wateja mpaka kuopoa flampeni, nainuka na hela, sikuinuka na vitumbua.
Mahusiano ya wewe na baba yako, Mungu atavaa sura ya baba yako kuja kukusaidia katika jina la Yesu. Sawa sawa. Kwa hiyo mama anakwenda kwenye biashara, kwanza akavunja, akasema sasa nikahakikishe huyu mwamba alikuwa anakojoa kwenye biashara, je, ni ndoto au ni kweli? Anafika pale watu wafanyeje? Wamezungusha mzigo pale. Sawa sawa. Akapiga pale, akamwaga maji. Amemwaga maji pale akasafisha. Baada ya kusafisha akaondoka akafanya biashara. Na sio watu wazuri. Nilibadilishwa na mimi lugha nilikuwa naita wachawi, kumbe ni wahuni. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hapa kuna ushuhuda mwingi umelala. Huyu alikuja hapa na vikombe viwili na kitambaa cheupe na cheusi na kamkuki ka kiganga. Tukatupa kale kamkuki tukamwaga chooni pale. Kale kutu. Hivi kwa haraka haraka, vile vikombe vilikuwa vya kazi gani?
Niliambiwa na waganga kwamba wewe unaagua, wewe mganga, lakini mimi sikutaka, nilikataa.
Kwa hiyo vile vikombe vilikuwa vinafanyia nini?
Nilikuwa naambiwa mwezi ukiandama unatambika, mwezi ukienda giza utambiki. Ndio unaipa mizimu nguvu ya kukusaidia.
Yemwe, kale kamkuki kalikuwa kanini? Haleluya. Kale kamkuki kalikuwa kanini?
Kale kamkuki kalikuwa kamzimu, naambiwa nina mzimu mdimi, ndio mwenye mkuki huo alikuwa akiingia porini anawinda wanyama anatumia mkuki.
Mzimu unaitwaje?
Mzimu mdimi.
Unaitwa mzimu nini? Mdimi. Ah, subiri kidogo nakuonyesha mdimi. Na hii andika nitakuonyesha tu hapa. Mdimi, subiri kidogo. Sasa vile vitambaa vyeusi na vyeupe vilikuwa vya kazi gani?
Ninapoanza kutambika ndo najifunika cheupe cheusi.
Ukiwa unatambika ulikuwa unaongea maneno gani?
Mchungaji.
Haleluya. Ukiwa unatambika ulikuwa unaongea maneno gani?
Naomba tu mizimu zinisaidie, nayo naumwa, labda katoto kanaumwa, naomba mbona mnataka kuniacha mizazi.
Unakuwa umesimama kama hivyo au umekaa? Hebu tukae hapa. Unakaa, hebu tukae hapa. Walipiga deki asubuhi, hata usiogope. Ehe, hebu tukae hapa. Unakaa hivi au unakaaje? Kama hivi hivi. Au unakaa ile nyingine hivi hivi? Ehe, kama hivi hivi. Unaanza sasa inakuwaje? Hebu anza kidogo.
Kitambaa nimepitisha cheusi,
Ehe, unapitisha cheusi hivi.
kamkuki nimeshika hapa.
Na kamkuki umeshika hapa. Halafu sasa fanya kama unaongea yale maneno. Ehe.
Ndio naanza sasa, nachukua unga kwenye kikombe hiki, naanzia kikombe cha baba niliambiwa, naomba naomba, nikimaliza nasogeza kikombe cha kwa mama, naomba naomba, nikimaliza nanyanyuka.
Kwa hiyo ulikuwa unamuomba baba, unamuomba na mama. Ulikuwa unachukua unga wa nini? Wa mahindi au wa muhogo?
Wa mahindi.
Wa mahindi. Ule unga ulikuwa na maana gani?
Si ndio maana ya kuwapa sasa wale mizimu.
Wale.
Napochukua nafanya hivi ndo wanakula.
Halafu sasa unawaambiaje sasa? Hebu tamkale maneno sasa hapo kidogo. Haleluya. Hebu tamkale maneno kidogo.
Mazito.
Mama ananiambia mazito. Haleluya.